Majina naitwa Bahati Bulondo Ekole. Mimi nazaliwa mu territoire ya Kalehe. Mimi naishi Bukavu njo kwangu. Nikutaniwa mu M23, nilikuwa ingia kumapambazuko busubuhi 5h na bibi yangu. Tunafika mu industriel, banatuembarquer pale. Tukasindikiza bibi yangu akaingia mkanisa, mie bakanibloquer, bakanibeba ku region, ku 10e region. Nikafaa pale siku mbili, bakanishusha Labote, nikakia kuta batu mingi biko Labote, bakatutia mubisi ya masomo mwa ya istem hivi ya istem. Tukaingia kuporo, bakatutia mbato, tukaenda, bakasema: "Oh, msiogope, mkwenda faa formation ya la polisi. Mnaona gisi ba polisi yenu ba mwezi balikimbia, mais mufe formation ya la polisi ya 2 semaines na 3 jours, murudie tena mwende mtumikie pale, mukute ba jamaa yenu pale." Njo gisi tulivuka Goma, tukafika Goma mabusubuhi ikwa ma 8h, bakatutia mu délimité. Tulifanya mule mustade, tulifanya tu kama une heure de temps, bakatutia tena magari juu tulikuwa bato kama ine tunayaza, bakatutia magari pale, tukaenda pale pale njo kubalifaa politique, bakubakia Rumangabo, bakabakia Rumangabo, na njo sie bakatubeba fasi mwa hivi banaita Chanjo kumulima ya Sabinyo. Tukabakia pale, tukafaa un mois tunatumikaka tu balabala, kujenga tu balabala, kusomba majiwe, kusomba mamichanga, nini nini, un mois na 2 semaines. Banakuwa nasema ile nao ni formation pale, usha kaza nao ni formation ile. Ale ile kaisha, bakatuletea balimu bakutokea Rwanda, pengine Uganda, pengine Kenya, njo kwe balimu balitokaka. Bakaanza kufundisha, tukaeneza 5 mois tuko tuwafundishiwa. Sasa tunafika mu 5 mois, tukafa training ya 2 mois, njo kueneza 7 mois. Tuko sema tutatoka, tutatoka. Tusikia tu banakia leta magari mabusubuhi, joze jua byabo ni siri yabo tu ya kutoka Rwanda. Kia banaleta gari, "Oh, mutoke hapa mwende mupumuzikie Goma." Bakaturudisha tena Goma. Tukafika Goma tukusimama kata direct, bakatupitisha pitisha, banakuwa nauliza: "Wewe uko mzaliwa wapi?" Ukasema wa Goma, wa Goma Butembo, banakutia mu Sud Kivu, banakutia mwingine territoire. Ukasema wa Sud Kivu, banakutia Goma. Ndio gisi nisemaka Goma, nikakia shikuta bana tubeba huku juu tukwa tuje kwetu kwaenda, bakatuacha gari katuacha kama kule, tukatembea saa 4, tukatembea migulu tukafika Lumbishi. Tuko abambia mbona hakuna ta sanfra mtu atoke masomo set mwa yote ase mchunge mtapata dotation juu tutoka kule tunakuya huku ngungu kama ngungu tunakia Lumbishi, tukwa desa persone bila hata bunduki, hatukwa na bunduki shi kungambo tulikuyakako me pale kulikia bawili bakutokea huku Lumbishi wanakia tuchunga pale, njo bakwa na bunduki mbili na njo tukakuya nazo. Bafika pale hii 3 semaines yote tuko pale, ukaenda kuese bana kusindikiza na bunduki, ukaenda useme ukaenda nawa, banakwambia se soda na wake. Maile 3 semaines tukwasha nawa kali moyo, tukwa tusha nawa limoyo kwanza na hii tenue huku njoko nilifulia jana. General alinikuta kwa mimi nalala mule, mimi nayaanika kunani kunyumba kusudi kauki.
Wandugu ni wengi, Wakongole ni wengi wenye wako mu M23 me wanapenda nao wawatoke, sababu M23 inatesa sana, ni mateso. Bo, kuna wale Mungu akiwajalia neema watatoka, na pia shi wenyewe tumetoka, na shi tunaombea Mungu akipata gisi watoke juu sababu M23 sio yetu, sisi ni Wakongomani. Unaona, tunafika huko huko kwenye M23 ni watu wabaya, wizi, wanyanyasaji, wenye kubaka, sio chama nzuri.
Hizi masila tulitumikisha mbinu mwa ngufu sana juu tuliona hatuweze kia kwa ndugu yetu bila hata silaha sababu Tulikia ona banatupotezea muda wetu bure, miezi yetu ya bure, kututumikisha tu na force. Bitu tukwa tupropose tu atupangililie. Njo bye balikia tutiamo, kisha tena miezi yetu bakaitumikisha kutudanganya danganya byabo havina kweli. Njo tukasema na sie hatuwezi toka, hatubabebe kitu inayo itabaluma kuroho. Njo gisi tulifaa mbinu zote juu tukiashe batatu, mie na yeye na yeye kwanza. Kukabakia bawili, bawili bakasema nabo baweze toka bila bunduki. Njo gisi una alipata bunduki akakuya jana. Maana mumoya alibakia kwanza kule. Na ba mingi kwanza biko na mipango me bunduki kwanza njo ikwa juu kitu kwa tuluma kuro kwanza giza mkitu tulikuwa tupange. Kazi tulikuwa tupangililie, kisha tena bongo inakuwa mingi banadanganya sana. Njo kwa tulumisha kuro. Kisha ya pili tena biko atumikishana kwa gisi banapenda. Me abaweze kutumikisha gisi wewe unapenda. Mai mashwa zabo njo ziwendea. M23 iko politike mwangufu. Unaona muvile swate ya Goma ube ya Bukavu. Banavalisha basoda mzuri. Wanavala makombati za madoa madoa za tash tash. Sasa kijana ataona vile gisi askari anapendeza na iko na franga, iko nagusa franga. Naye nawaza naye njo gisi atakuwa vile. Na japo ni bongo. Bale basoda biko mu Bukavu, mu centre ville na biko Goma ni bakuvutia ba vijana. Kusudi sasa utamwona vile unawaza sasa njo gisi utakiaishi. Na japo kule kote kwa tunatembea mapembeni kote kwa territoire. Baskari wanaishi mbaya sana.
Mubaya
Mubaya sana. Tunakula mbungule. Mbungule kopo moya busubuhi, kopo moya magharibi. Njo tunakula. Kisha na pesa tupokea sasa mpaka siku batafanyaka mixage. President Tshisekedi atafanya mixage. Fa mixage njo analipa ile masiku zote. Kuko ba mwaka, kuko ba miaka 2, kuko ba miaka 4 mwe M23. Hao batusi banapokea. Banapokelea konte Rwanda. Biko ma telefone babo bapate hivi. Na muko carte simu donc bana bapokeza hao. Maile ma carte simu na njo franga natokea Rwanda. Meshe ba Congolais banatuambia siku president wetu Tshisekedi anafanya message njo atatulipa ile masiku yote.
Okay.